Tukutane kazini. Hapa ni Wita, kata ya Kisesa, wilayani Magu, mkoani Mwanza. Mkuu wa wilaya ya Magu pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya Magu wameungana na wananchi kushiriki nguvu kazi kwa kuzindua uchimbaji wa msingi kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari mpya hapa Kisesa. Lengo ni kuwafanya watoto wasitembee umbali mrefu kwenda kupata elimu.
Siku ya leo ni siku ya mapumziko ya Maulidi. Maulidi ilisomwa jana usiku wa kuamkia leo, yaani siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad aliyezaliwa na mwanamke anaitwa Bi Amina. Lakini leo hii wananchi wangu wa Wita, katika kuadhimisha Maulidi, mmeamua mjitoe kusimamia maendeleo, kuleta maendeleo, kuanzisha ujenzi wa shule ya sekondari ya Wita. Hongereni sana. Ni jambo la kihistoria. Wengine wanakula ubwabwa saizi, nyewe mnajua. Wengine wako kwenye sherehe wamepumzika, lakini nyewe mmesema hapana, tunataka tuwapunguzie mwendo watoto wetu, wasitembee umbali mrefu, watembee mahali pafupi, waingie darasani, wasome, wapate elimu. Kwa kweli mimi naendelea kuwapongeza na juhudi zenu hizi, na mimi nitakuwa karibu na nyinyi. Hongereni sana sana. Lakini tumpongeze pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kusimamia mifumo mizuri ya ukusanyaji wa mapato. Lakini pia kama mnavyofahamu, hivi karibuni tumepata fedha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya tozo ya mawasiliano. Na fedha hizo akasema hapana, hebu nizipeleke kwenye shughuli za maendeleo. Sisi katika wilaya yetu ya Magu ametuletea milioni 250 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya na kinajengewa Shishani. Tumetoka huko. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Lakini si hivyo tu, mtakumbuka katika harakati hizi maendeleo ya chanjo ya korona tumepata fedha, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha. Sisi kwenye wilaya yetu tumeletewa bilioni 2.4, manake bilioni 2 na milioni 400 ametuletea sisi kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga madarasa yasiyopungua 100 karibu na 23. Lakini leo nyinyi mmeanza kazi hiyo kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mna kila sababu ya kujipongeza, lakini na mimi kuwapongeza kama sehemu ya nyinyi wenyewe, mkuu wa wilaya Magu na timu yangu, tukiwa na injinia hapa, mnamuona yuko na karatasi, na nimemwambia tarehe 15 ya mwezi wa 12 shule hii hapa ambapo tumesimama tumeanza kuchimba msingi iwe imekamilika.
Sasa ndugu wananchi wa Wita, tunayo furaha leo ambalo ndani mwake lina baraka pia. Swala la kuwajengea watoto shule ili wapate maarifa ni swala la kiungu na ndani mwake kuna baraka. Sasa tumeanzia Mondo, lakini wenzetu pia wengine asubuhi, mkuu wa wilaya kwenye msafara wake na mkurugenzi walianzia Shishani kwenye ujenzi wa kituo cha afya. Mnaweza mkaona namna gani wilaya nzima haipo leo ofisini, ni kwa sababu ya kuja kuhamasisha shughuli za maendeleo kama hizi. Lakini pia wiki iliyopita tulikuwa kwenye kijiji kinaitwa Busekwa kwa Mheshimiwa Deleli. Hapo napo tulichimba msingi wa madarasa 4 na wananchi wamehamasika kweli kweli. Hata tulipotoka Mondo napo wananchi wamehamasika hivi hivi. Lakini pia hata hapa tumewakuta wanawita wote mmeungana, waume kwa wanawake, vijana, wadada kwa vijana, wote mko hapa mmeunganika kwa ajili ya kuja kuchimba msingi huu kwa ajili ya ujenzi mpya wa shule ya sekondari. Tunawapongeza sana. Na baada ya hapa, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tutaenda Igekemaja. Nako wananchi wametusubiri, wanataka tukaungane nao kwenda kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi mpya wa shule ya sekondari. Kwa Magu nzima imehamasika. Sasa ndugu wananchi wa Wita na kata hii nzima ya Kisesa, wilaya yetu ya Magu, kwenye kikao cha kamati ya fedha kilichopita tuliazimia mambo kadhaa. Jambo kubwa moja tuliloazimia Tumetoa kipaumbele kikubwa kwenye sekta ya elimu kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 12. Mapato yetu yote ya halmashauri kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 12 ni kwenye sekta ya elimu. Lengo ni kwamba itakapofika mwezi wa kwanza asipatikane mtoto yeyote wa Mtanzania anayeishi hapa Magu akakosa darasa la kusomea. Na hiyo ndiyo dira yetu, na tutatembea nayo mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo kazi hii mlioifanya ya kuanzisha ujenzi wa msingi pamoja na maboma tunaishukuru kwa sababu mmetuunga mkono hata sisi kule halmashauri. Na sisi tuwaahidi wananchi, jukumu lenu wananchi ni kunyanyua maboma. Mlini rwachiza badogo bana, ni kunyanyua maboma. Mnajenga msingi, mnanyanyua boma. Kinachobaki sasa kama ni kuwezeka, kuleta mbao, mabati, kupiga ripu, kulipa mafundi, lakini pamoja na hivyo kuleta sui madawati, hiyo muiachie halmashauri. Kwa jukumu lenu mlilolianza muendelee nalo la kunyanyua maboma. Na kwa sisi, kwa vile tumejipanga halmashauri, kwa maana ya kwamba kuipa kipaumbele sekta ya elimu, lazima tuje tuwashike mkono. Lazima tuje tuwashike mkono kwa mapato yetu ya ndani. Tunajitahidi sana kama halmashauri kukusanya fedha kutoka kwenu wananchi, kodi mbalimbali kupitia madini ya ujenzi, mchanga na mawe, kupitia mazao ya chakula, stendi zetu zote hizo zinakusanya fedha zaidi ya milioni 300 kwa mwezi. Milioni mia ngapi? 300 kwa mwezi. Sasa kama tunakusanya milioni 300 na maelekezo ya serikali ni kwamba 40% ya milioni 300 irudi kwenye shughuli za maendeleo. Ndiyo hiyo sasa ambayo tunaileta huku.
Kwa nafasi hii vile vile kuwapongeza sana, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa halmashauri kwamba dira yetu tunayotembea nayo sasa ni kwa ajili ya elimu tu kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba juhudi zenu hizi hazibaki jinsi zilivyo. Sisi mkikamilisha maboma tu mara moja tunakuja kukamilisha, kwa maana ya kukamilisha yale madarasa wanafunzi waweze kuyatumia. Kwanza hii itasaidia sana wanafunzi wanaotoka maeneo kama haya kutembea umbali mrefu kwenda Kitumba au kwenda Lumve na shule zingine ambazo ni za jirani. Kwa hiyo unawapunguzia umbali mrefu, wanapata nafasi ya muda wa kujisomea. Kwa hiyo itakuwa tumejenga taifa la watu wenye uelewa. Kwa hiyo cha kuhakikishia tu kwamba fanyeni kazi vizuri, serikali iko na nyie, tutahakikisha kwamba fedha za kuja kukamilisha vyumba vya madarasa tutazileta, na kama mnavyoona halmashauri yetu imepata mgao wa bilioni 2 na milioni 460 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule zote za sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameliangalia hili kwa kuangalia kwamba elimu ni kitu ambacho cha msingi sana katika maendeleo ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo mimi niwaunge mkono kwenye hilo kwamba tuko pamoja na halmashauri yenu iko pamoja kuhakikisha kwamba hivi vyumba vya madarasa kwa wakati. Asante.
Sisi leo Wanawita tumeamka saa 12 kwa ajili ya kazi hii nzuri. Naomba tupigiane makofi tafadhali. Toka saa 12 leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na wewe mwenyewe kama mwakilishi wa wanamagu wote, lakini na wewe mwenyekiti wa kanseli. Sisi tumehamasika kuunga jambo mkono jambo hili jema. Kwa kweli sisi Wanawita, wanakata ya Kisesa, tuna shida ya watoto wetu. Tuna shule moja ya Kitumba ambayo leo ina wanafunzi 1503, lakini ni kama imebasti hivi. Kwa kawaida ya shule za msingi huwa ina angalau inakuwa na wanafunzi 700 mpaka 800, lakini leo shule ya Kitumba ina wanafunzi 1503. Ina maana ni kama imezidi kiwango. Sasa tukaja na hoja ya kwamba sasa tumekaa vizuri, na mimi kama mhamasishaji namba moja wa Wanakisesa tukaongea na ODC tukakubaliana Tukashuka kwa wananchi, tuna ujenzi wa sekondari tatu kwenye kata yetu ya Kisesa, ambapo nafikiri tumetoka Mondo, umeona, na uzinduzi umefanyika leo, na sasa tuko Wita, na tukitoka hapa tunaenda Igekemaja. Wita woye! Na mpango wetu tumejipanga kwamba katika mwaka wa fedha 2021 2022 angalau shule hizi ziwe zimekamilika.
Olpa Maduhu ni mkazi wa Wita. Kwa kweli shule hii tunaiona kama ni msaada sana kwetu, maana watoto wetu wamekuwa wakipata changamoto ya shule kwa muda mrefu kwa sababu ya umbali wa kwenda shule. Watoto wengi waliokuwa wanasoma wengi walikuwa wanaishia njiani, aidha kwa kubebeshwa mimba kwa watoto wa kike ama watoto wa kiume pia kuwa wazembe kwa sababu ya safari ya kwenda mbali, wanaacha shule. Sasa shule hii kuja kwetu tunaiona ni msaada mkubwa mno kwa kijiji cha Wita, hata na kwa majirani zetu pia. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuko tayari, kama hivi mnavyoona tangu saa 12 tuko hapa. Kina mama tumefika hapa mapema sana kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia. Na hatutamuunga mkono tu tukaishia leo. Tunaahidi tutakuwa bega kwa bega mwanzo mwisho mpaka tutakapokamilisha shule yetu. Binafsi tu nimejitolea kutoa tripu 2 za mawe na wenzangu pia wameahidi kuendelea kutoa mchango na nguvu kazi mpaka shule itakapokamilika.